Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa katika kijiji cha Endasaki, kata ya Endasaki, wilaya Hanang, mkoani Manyara, ambapo mwili wa aliyekuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Mheshimiwa Shogo Mlozi ndipo ambapo unapumzishwa hii leo katika kijiji hichi cha Endasaki, ambapo mamia ya waombolezaji wamefika hapa katika kijiji hichi cha Endasaki kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Shogo Mlozi, na viongozi mbalimbali pia wamefika katika msiba huu ambapo wameweza kueleza namna ambavyo wanamfahamu marehemu Shogo Mlozi. Mimi ni Hosea Obedi kutoka hapa katika kijiji hichi cha Endasaki, wilaya Hanang, mkoani Manyara.
Pamoja na uzito wa jambo hili, tunaamini kwamba Mungu aliamua yeye kumpumzisha sasa. Sababu sisi kama wanadamu hatuijui, na kwa kweli kila mmoja wetu anajiuliza. Lakini leo kwa mahubiri uliotoa hapa, Baba Paroko, tunakushukuru sana. Sisi kama binadamu na mimi kama sehemu ya umma wa Watanzania, huwa tunaamini hivi, tukiwa sehemu ya ibada, akishasema kiongozi wa ibada, sisi hatuna cha kubisha. Yale uliyoyaeleza kuhusu kuzikwa kwake leo, lakini pia kufariki kwake siku ya Alhamis, Baba Paroko, tumewapokea kwa imani. Tunaamini ndugu yetu Shogo amepumzika. Katika kupumzika huko, Baba Askofu, wakati ukihubiri hapa umeongea maneno machache, lakini katika hayo machache nikawa nimeweka yani makusudi kabisa, nasikiliza kwa bidii utasema nini kuhusu kifo. Nikawa nasikia hapa unasema hatujui mimi au wewe. Nikasema katika ile wewe Mungu anipishilie mbali. Maana kila uliyeko hapa akishasema mimi au wewe, yani na wewe ndio umo. Sasa nikasema mimi naomba anitoe kwenye hiyo wewe. Sasa tumeambiwa hapa na sisi tumeona kwamba umri wa ndugu yetu ambaye amelala leo kwa kweli ni mdogo. Hata mimi ni mkubwa kwake. Sasa nikawa nawaza kwenye ile foleni, mimi na wewe ambao tunajitia moyo, yani badala ya sasa kutenda aliyokuwa anatuasa hapa Baba Askofu, unasema kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 14:13 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanaambatana nao. Sasa leo hapa tumeona umati mkubwa sana uliokuja kumsindikiza ndugu yetu huyu kwa heshima kubwa sana. Bila shaka matendo mema aliyomtendea kila mmoja aliyeko hapa yameambatana naye. Katika kuambatana naye huku, mimi na wewe, nimerudi kwenye lile neno, sisi ni yepi yatakayoambatana nasi siku ya kulala kwetu? Moyo wako umeujaza nini? Ndugu yetu huyu jamani, picha kama zimepigwa ni nyingi, na kwa kweli zote zinapendeza na zote zinamfanania. Zote anacheka, amefurahi, na ndivyo alivyokuwa kwa wale waliomfahamu kwa karibu, kwa sababu ndicho kilichoujaza moyo wake. Wako watu wanaweza kuwa anacheka hivi, tunayaona na meno yake, meno anayokusagia hutaamini. Ubaya aliyoujaza ndani ya moyo wake kwa ajili yako wewe hutoamini. Tujifunze leo, kesho zetu ni chache, kwa kujifunza kupitia maisha haya. Kwa nini Mungu hukata maisha ya mwanadamu apendapo, na atakapopenda kwako uwe nao utayari. Katika huo utayari uwe umetenda mema ya kukutosha ya kuambatana nayo kwa kadri ya neno la Mungu linavyosema. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, naomba uniruhusu katika Baba Paroko, katika salamu hizi fupi nitoe salamu za rambirambi. Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio waliomchagua Shogo kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki.
Dr. Shogo ni rafiki yangu kweli kabisa, kwa sababu alikuja Dodoma kuja kuamua Kutafuta nafasi ile ya ubunge wa East Africa, lakini akanishirikisha kama rafiki na akaja nyumbani kwangu na tukaongea na mimi nikampenda. Nikampenda kwa sababu leo siasa, leo kila mtu anaongea mambo mengi sana, lakini kuna kitu kikubwa cha unyenyekevu. Unyenyekevu tunakujishusha. Mimi nasema tu kila mwanasiasa tujifunze kwa Dr. Shogo, unyenyekevu wa Dr. Shogo. Alinyenyekea watu kwa upendo sana, ndio maana kila mtu akampigania, akamkimbilia. Kwa kweli Mungu ampumzishe, ampumzishe, lakini ataishi, ataishi, na mimi nitaendelea kuhubiri popote pale, popote pale, kwamba pamoja na siasa, pamoja na vurugu, lakini tuwe unyenyekevu, tuwe tujadili tunapotoka, tunapoenda kwa taratibu vizuri sana. Dr. Shogo mimi ameniachia kumbukumbu kubwa sana.
Mimi naitwa Balozi Liberata Mulamula, ni waziri wa mambo ya nje mstaafu na sasa hivi mbunge, na nimeguswa sana maanake Dr. Shogo wakati nikiwa waziri wa mambo ya nje, mimi ndio nili kama mentor wake wakati anagombea ubunge wa East African Legislative Assembly, na tumeendelea kuwasiliana kila alivyokuwa na jambo lolote ananitafuta, lakini pia nikashiriki wakati anazindua foundation yake, taasisi yake ambayo inaitwa Funguka. Kwa kweli tumepata msiba mkubwa. Huyu dada alikuwa na upendo sana, lakini alikuwa anajielewa, alikuwa anajitambua na kila kitu anachokifanya, alichokuwa akifanya, basi tu Mungu mwenyewe hakutaka, lakini alikuwa ametoa mchango mkubwa sana. Kwangu mimi nimeguswa sana kama mentor wake, lakini kama mama, lakini kama kiongozi ambaye wakati ule yuko kwenye nani bunge, mimi nikiwa waziri. Kwa kweli tumepata pigo sana, nasikitika sana sana sana.
Mimi namfahamu Shogo, Dr. Shogo miaka 20 sasa. Kwa mara ya kwanza nimeanza kumfahamu tangu mwaka 2004 tukiwa wanafunzi vijana wadogo. Tangu nimfahamu sijawahi kujuta kuwa rafiki wa Dr. Shogo. Lakini mbali zaidi, nilipokuja sasa kufanya kazi naye Afrika ya Mashariki, nimemwona mtu mwema, mtu mwenye upendo, na kila mtu ataongea kuhusu upendo, lakini akili nyingi. Ana akili, ni mtu ambaye amejizatiti kama mwanazuoni mwema, lakini kupita yote ni mzalendo wa taifa letu. Dr. Shogo alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kutumika na taifa hili, alishaanza sasa katika umri ambao familia, taifa, ndugu zake, marafiki kama sisi tulikuwa sasa tunasema ameshaiva kwa ajili ya kutumika na taifa hili. Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua. Tumempoteza kiumbe ambacho Tanzania itamkumbuka milele, na sisi wabunge wenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ilikuwa kama hoja za taifa letu zikisimama pale, unajua kwamba Dr. Shogo akinyoosha mkono akitaka kuongea, una hakika taifa lina mtetezi sahihi. Kwa leo pengo lake limetokea. Tunasikitika, tunaumia.